Vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni time nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kupeana stories, updates na kila kitu ambacho kinaendelea. Kama ambavyo tunafahamu, chimbo pekee au sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa na kila kitu on date ni Ga Power TV. Unachotakiwa kufanya ni kuzidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Ga Power TV tunatoa taarifa mbalimbali za michezo, burudani na jamii na kila kitu. Na wengi wamekuwa wakizoea tumebezi sana katika industry nzima ya muziki, yani Afro East Flavor, lakini leo nimekuletea kitu cha tofauti kabisa. Leo nakwenda kupiga story na mmoja kati ya nguli wa waandaaji na wasimamizi na muigizaji wa movie anayepatikana nchini USA, si mwingine bali ni Alenga ambaye ni kiongozi wa Alenga Great Film. Leo tutakwenda kupiga story mbili tatu, tutakwenda kusikia machache kutoka kwake na mengi ambayo ameweza kutuandalia. Alenga, mambo vipi?
Poa poa tu. Wazima huko?
Huku tuko poa, sijui nyie huko.
Ya, sisi huku tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa.
Nini mnatunyima huko ndugu zetu?
Mambo makubwa yanaenda kutendeka. Uzinduzi wa filamu yangu ya Lost Love inaenda kuzinduliwa pale Kansas City, Missouri mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Sawa, kabla hatujaongelea swala zima la uzinduzi, tuongelee kwanza project za nyuma ambazo tulizifanya, zimepita muda kadhaa, mwitikio wake na huu ambao tumejipanga sasa, mwitikio wake ukoje wa zile kazi zetu za nyuma ambazo tulishaziachia before?
Yep. Mwitikio kwanza ni tofauti kwa sababu zile kazi za before huwaga naachia tu kwenye YouTube, lakini hii nimeamua kufanya mambo ya tofauti kidogo kwa sababu kabla ya kuachia kwenye YouTube nina kwanza kuzindua kwanza, yaani ninaifanyia premiere ambayo itakayoonyeshwa kwanza kabla ya kuwekwa ndani ya YouTube. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo nimeona kwamba naweza kuifanya hiyo ili tuonyeshe like, tuheshimishe sanaa yetu hapa Marekani.
Sawa, kwa mfano tukiangalia kwa upande wa huku kuna ile namna ambavyo movie zako je, ziko tu online au hata labda kama mtu anataka kuwekewa labda kwenye vibanda umiza huku wapi wapi huku nini, ana uwezo wa kuzipata movie za Alenga the Great Film au ni mpaka YouTube tu, hakuna sehemu nyingine ambapo unaweza ukazipata physical tukiachana na YouTube?
Yes, kwa upande wa nyuma nafikiri ilikuwa yani inapatikana tu online kwamba ukienda tu kwenye YouTube ukiandika tu Alenga the Great Films unapata huko. Lakini kwa sasa hivi nafikiri nimekuja na mfumo mpya. Nimetengeneza website ambayo nitakuwa naweka kila movie zangu kabla hazijaenda YouTube. Yani nitakuwa naweka kwanza kwenye hiyo website ili tu kuweza kusupport kidogo. Tunajua tena hizi kazi zetu tuna spend time, tuna spend pesa kwao, tunahitaji support za mashabiki pia ili ziweze kutusaidia sisi pia kuweza kupiga hatua mbele.
Yeah.
Kwao hapo nyuma tulikuwa tunaweka tu kwenye YouTube, lakini sasa hivi tumeamua sasa kuweza kuweka online au kwenye hizo nani website ili kuweza kupata support za mashabiki pia.
Sawa, Alenga si movie yake ya kwanza ambao hii anaenda kuilaunch sasa, sio movie yake ya kwanza, ni movie nyingi ambazo ameshazifanya before. Ni kwa nini saizi umeamua kuanzisha kwanza yani kama kuilaunch, si ndio?
Ndio,
Kwa nini umetaka kuifanyia kwanza hiyo pre then ndo uje uitoe katika YouTube na other social platforms?
ndio. Yes, kwanza kabisa ni kuleta tu heshima tu kwenye sanaa yetu ambayo tunaifanya. Unajua sanaa tumeanza kufanya kwa muda mrefu na imefika sasa kipindi tuanze kutambua sasa thamani yetu. Tumefanya hii kazi kwa miaka mingi sasa. Kwa hiyo inabidi siku zinavyozidi kwenda na ndo tunazidi kuona kwamba tunafanya kazi kubwa, na hivyo kazi kubwa ambayo tunazozifanya mwisho wa siku zinatuingizia nini. Nikaona kwamba inabidi niweze kutengeneza platform nzuri ambayo at least nikifanya kitu kazi yani isikuwe inaenda tu hivyo hivyo tu bure. Unaona ko nimefanya kwanza hii kitu cha tofauti kuweza kuzindua ili iweze kuleta heshima kwa za filamu hapa hivi Marekani, unaona. So mi nafikiri swala la uzinduzi litakuja kuwa na msisimko mkubwa na litaleta heshima kwa filamu zetu za hapa Marekani.
Sawa.
Yes.
Sawa. Na kwa mfano labda tukijaribu kuongelea ni ugumu gani ambao unakuta au unakutana nao katika maandalizi, kwa sababu of course ndio project yako ya kwanza ambao unaianzisha kui launch kwanza. Sawa. Kwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakupa changamoto kubwa sana katika kuianza kwa kuilaunch kabla ya kuiposti sehemu yoyote ile?
Yeah, changamoto nafikiri au ukisema kwamba hii ni filamu yangu ya kwanza kuweza kulaunch, hapana, hii sio yangu ya kwanza. Hii ni yangu ya kwanza kuifanya kwa ukubwa.
Yeah, okay.
Unaona? Kuna ambao nilifanya lakini nilifanya kwa udogo zaidi. Yaani nilifanya tu ndani ya ilikuwa nyumba tu. Ambapo tulikutana, ilikuwa tu ni watu wa nyumbani. So tukafanya, lakini hii ambayo naenda kufanya ni kubwa kwa sababu ninafanya nje ya state. Pia ninaifanya katikati ya Marekani. Yaani nikimaanisha kwamba watu wote ambao wako Iowa, watu wote ambao wapo, yani within ile state, ile Kansas City pale, ambao watakuwa east watakuja, ambao watakuwa west watakuja, ambao watakuwa north watakuja, ambao watakuwa south watakuja. Unaona, kwa hiyo hii project ni kubwa na hivyo uzinduzi nimeweza kuipanga kwa ukubwa. Unaona, kwa hiyo changamoto hapo ni kwamba ni kuangalia jinsi gani nitakavyoweza kuingiza kwanza watu hao, kwa sababu kwenye hii event napangilia kuingiza watu zaidi ya 500. Yes, zaidi ya 500. Hivyo changamoto ni kuweza kupangilia jinsi ambavyo nitakavyokuwa nimewapokea watu wote, watu 500. Cha pili kuweza kuangalia swala la chakula, jinsi ambavyo watakavyokula. Cha tatu pia kuangalia yani kuangalia jinsi gani ambavyo yani budget yangu ambayo nimeipanga ili kuweza kufanya event iweze kutimilika, unaona. So budget pia niliangalia na nadhani kila kitu kinawezekana kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah mimi naweza tu kusema kwamba itafanikiwa tu. Yes.
Sawa, sasa hem tutamanishe kidogo Lost Love ni aina gani ya movie? Ni maswala ya uchawi tena, ni action huko ndani kuna mkono, ni love story au ni kwa ufupi sana, yani utupe kama ka trailer fulani hivi, ni aina gani ya movie, yani content yake kubwa ili tujiandae, tushawishi na wengine.
Yeah, filamu siwezi kuizungumzia sana, ila filamu ni true story, story ambazo zinazo pitikana katika jamii yetu hii ya Afrika. Ukiona tu title yenyewe inasema kwamba Lost Love, kwa hiyo kupotea kwa mapenzi, kupotea kwa mapenzi.
Miacho. Kuna
Hivyo nimeweza kugather some ideas, vitu ambavyo vinatuzunguka kwenye jamii yetu.
Yeah.
So ni love story, pia ni ina usaliti ndani yake, ina mapigano ndani yake pia, ina mauaji pia ndani yake,
Oh.
yeah, na mengine tu mengi tu.
Radha kwa huko
So nafikiri tu watu wakae tu mkao tu wa kula tuweze kuisubiri hii movie. Kitu tu ambacho tu nitakachowaambia tu waendelee tu kukata tiketi ili tuweze kukutana huko Kansas City, Missouri.
Kwa kumbe radha zote zinapatikana.
Yes.
Wanaotaka mkono utakuwepo, wanaotaka mapenzi yapo, usaliti, masuala sijui ya uchawi, yani ina ukubwa wake, yani ina kila udambu udambu unaotaka.
Yes.
Okay, fine.
Yes, ina ukubwa wake.
Sasa
Na hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vimefanya mimi mpaka kuweza kuizindua hii filamu, kwa sababu nimeona kwamba hii filamu ni ya kitofauti sana.
okay.
Unaona, kwa jinsi ambavyo nimeshuti, jinsi ambavyo nimeiandaa, kwanza tulivyoshirikiana kuweza kuiandaa hii filamu, yani tumeifanya kwa kubwa kiasi kwamba nimeona kwamba kuweza kuitoa tu kinyemela hivi haiwezi kuwa vizuri, yani siwezi kuipatia kitu ambacho kinachotaka. Nimeona kwamba kuweza kuipatia hii filamu kitu ambacho kinachostahili, basi niweze kuifanyia uzinduzi.
Sawa. Sasa kuna mtu sasa ambaye ndo kwa mara ya kwanza ameisikia hii interview kutoka kwake Alenga the Great direct na kujua kwamba kuna hicho kitu. Sasa ni muda sasa wa kuweza kuwaambia kama kuna utaratibu wa tiketi, unapatikanaje, event ni lini, yani sasa tupe in deep details kuhusu hiyo event yako ambayo unaandaa kuifanya. I think ni this October, right?
Yes, Oktoba.
Okay, tupatie sasa taarifa, tunapataje tiketi, event ni lini, wapi na vitu kama hivyo, tujipange mapema sana. Watu wa Tanzania tupande ndege bwana.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kusikia interview, kwanza kabisa usipanic, ni kwamba filamu ya Lost Love mara ya kwanza inaenda kuzinduliwa pale Kansas City, Missouri mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Hivyo basi kwa kutaka kwenda kuitazama hiyo filamu kwa mara ya kwanza, please inabidi uweze kukata tiketi, na utaanza kukata tiketi kwenye website. Kuna website maalum ambayo imewekwa zile tiketi, na hiyo website ni www.alengathegreatfilms.com. Kwa hiyo ukiingia pale www.alengathegreatfilms.com, basi utaweza kupata tiketi zote, na tiketi zina category pale. Utakuta single, kuna yani regular single, regular couple, kuna single VIP na kuna couple VIP. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuchagua, lakini mimi nitawaambia tu mchague tu VIP, maana kule kwenye VIP ndio kuna uondo wote.
Okay.
Tutasherehekea, tutacheza, tutakula, unaona, yani kula kujigaragaza. Kutakuwa kila aina ya michezo, kutakuwa dance, kutakuwa mziki, wasanii watakuwepo. Kwa hiyo mimi naomba tu yani mkate tiketi ili msiweze kupitwa siku hiyo ya uzinduzi wa Lost Love.
Jamani, kama ambavyo Alenga amekwambia jiandae kwa ajili ya uzinduzi. Hivi yeye ameshaandaa kila kitu. Mimi kutoka Tanzania, Shami wa Ga Power TV nitakuwepo. Wewe kwa nini mtu wa USA usiwepo? Bana, hem tupige story kidogo na mashabiki zako, waambie kwa neno lolote ambalo fans zako wanakufuatilia, wangependa kusikia kitu maybe kutoka kwako wakati tunakwenda kufunga funga. Lakini pia Alenga tunampataje katika social platforms, tukiachana na hii event ambayo inakuja mbele yetu. Mtu akitaka kupata kazi zako za nyuma kukufuatilia anampataje Alenga? Ni time yako sasa kuongea na wale ambao wanakusikiliza aidha kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili.
Ndio.
Yeah, time yako.
Yes, kwa mashabiki zangu yani ni kitu ambacho ninazidi tu kushukuru Mungu kwa sababu wanazidi kuendelea kunisapoti, na hicho ni kitu ambacho ninakichukulia kwa uzito. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bila wao mimi sipo. Unaona? Kwa hiyo mashabiki zangu naomba tu muendelee tu kuwa na moyo kama huo huo pale ambapo kazi inavyozidi kutoka, basi muweze zidi kushare na kuwatch. So ni kwamba nawashukuru sana mashabiki kwa kuendelea kunisapoti, na mambo makubwa yanakuja. Kwa hiyo mkae tu mkao wa kula. So mimi napatikana kwenye YouTube, nipo Instagram, nipo TikTok, nipo Threads, niko pia huko wapi hiyo X ambayo ilikuwa Twitter zamani.
Okay. Yep.
Yes, na zote napatikana kwa jina la Alenga the Great. Kuna Alenga the Great na kuna Alenga the Great Films. Yes.
Bwana, wale ambao tunapenda movie, wale ambao tunapenda furaha, wale ambao tunapenda kuenjoy, wale ambao tunapenda ku have fun, ni muda wetu sasa ambapo Alenga the Great Films na crew yake nzima wamejiandaa kutuandalia burudani na kutupa burudani mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 10, The Lost Love hiyo hapo imekuja. Wale wa kuachwa bwana, wa matukio, wale wa mkono, wale wa uchawi, yani event yote, chochote unachokiona katika real life basi kitapatikana katika story nzima ya The Lost Love. Lakini sasa ameshiriki nani, ameshirikije, nani kaachwa, nani kapigwa, nani karogwa, nani kafanywa nini, yote tutayafahamu ndani ya tarehe 26 mwezi wa 10 ndani ya uzinduzi huo. Mimi Shami kutoka Tanzania nitakuwepo na timu yangu nzima ya Ga Power TV. We ni nani bwana, usikose. We nani mpaka ukose, usikose kufika katika siku hiyo. Kwa hayo na mengi zaidi, tukio zima litarushwa live Ga Power TV. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Sina la ziada mimi kwa sasa, na sign out mpaka wakati mwingine. Kwa heri.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.